Okay, naitwa Jonathan Malcolm Mabihya, katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro. Leo ningependa kuzungumza baadhi ya mambo machache ambayo sisi kama Chama cha Mapinduzi tunayaona yamefanyika na ambayo yataleta umoja, mshikamano na kusukuma mbele maendeleo ya nchi yetu. Mtakumbuka kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa siku ya jana ya tarehe 20 iliketi na kufanya uteuzi wa mgombea nafasi ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya aliyekuwepo hapo awali kujiuzuru kama sehemu ya uwajibikaji. Na mtakumbuka kwamba walijitokeza wagombea 71, wakarejesha fomu wagombea 70 kudhihirisha na kuonyesha jinsi ambavyo demokrasia ndani ya Chama cha Mapinduzi na wanachama wenye sifa walivyo wengi wa kutosha kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Leo sina mengi sana ya kuzungumza, lakini kikubwa nimeona tu nichukue nafasi hii kwanza kuipongeza kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wake Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kwa namna ambavyo wameongozwa na maono mapana, hekima na tafakari kubwa kwa mustakabali wa nchi yetu. Jambo walilofanya la kumteua Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson Mwansasu kuwa mgombea wa nafasi ya uspika kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi ni jambo kubwa, ni jambo la kutilia pongezi, kwa sababu wameteua mtu ambaye tunaamini anazo sifa za kutosha, daktari wa sheria, mama jasiri, mwenye uzoefu. Katika kipindi cha miaka 6 iliyopita tumeshuhudia akiwa naibu spika, namna ambavyo ameweza kuonyesha uwezo wake katika kuongoza chombo hiki kama naibu spika. Tunaamini uzoefu alionao, uwezo wa ufahamu wa mambo ya sheria alionao utatumika vyema kuhakikisha kwamba Bunge la Tanzania linaendelea kushiriki kama sehemu ya muhimili wa ujenzi wa taifa letu katika kuhakikisha kwamba Tanzania inapata maendeleo. Wito wangu kwa ambao hawajateuliwa, kwanza wafahamu kugombea ni haki ya kila mwanachama, lakini pia wafahamu katiba ya CCM na kanuni, tunazo taratibu za kuwapata wagombea ambazo zinatoa nafasi kwa vikao kukaa, kujadili na kuchuja, hatimaye kuleta majina au jina la mgombea. Kanuni inaturuhusu kabisa kuleta majina au jina litakalopigiwa kura kwenye vikao halali. Kwa hiyo wagombea ambao hawakupata uteuzi waendelee kuwa na subira kwa nafasi zingine. Awamu hii haikuwa ya kwao. Mwanachama mwenzao aliyeteuliwa ana sifa kama walizokuwa nao wao, lakini imependeza vikao kuona kwamba yeye wakati huu ndio wake kutumika kwa nafasi ya uspika. Tumpe ushirikiano, tumuunge mkono ili atekeleze wajibu wake kwa maslahi ya nchi yetu.
Yako mambo ambayo yamefanyika hapa karibuni kwamba spika wa bunge, aliyekuwa spika wa bunge aliandika barua ya kujiuzulu nafasi yake, na ni haki yake kikatiba, na kama chama tulipokea pia. Kwa kupitia hivyo, nafasi ile ya nafasi ya uspika ilitangazwa na watu waliomba, watu kama 71, lakini mmoja kati ya wale 71 ya kurudisha fomu yake. Kwanza kipekee ni washukuru wale wanachama na wabunge na waliona wana sifa za kuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ni haki yao ya kimsingi walifanya. Tunaendelea kupongeza, lakini kama chama pia tunajipima ni kwa namna gani tuna nafasi na tuna watu ambao wanaweza kugombea nafasi mbalimbali. Ilikuwa haki ya msingi kabisa. Lakini jambo ambalo limefanyika na ambalo sisi kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro tunaendelea kuishukuru na kuipongeza kamati kuu inafanya kazi kwa niaba ya halmashauri kuu ya taifa kwa kupitia majina yote 70, na wote walionekana wana sifa za kutumikia nafasi ile. Lakini kipindi hichi kijiti kikamwangukia Dr. Tulia Ackson, wa mgombea pekee wa Chama cha Mapinduzi kuwa spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunajua nafasi zote hizi huwa kwa kawaida zinatoka kwa Mungu. Ndivyo tunavyoamini na kama chama ndivyo tunavyoamini kwamba uongozi sio jambo la kuokota barabarani. Uongozi ni jambo ambalo unatakiwa ufanye mawasiliano yako wewe unayetaka nafasi na Mungu wako, na kwa nafasi unayoiomba ukiwa umeshajitafakari sana, unaomba nafasi ya Mungu, Mungu afanye kazi yake. Na ndicho ambacho kimetokea kwa Dr. Tulia Ackson. Sote tunajua amekuwa naibu spika karibu miaka 6. Kwa hiyo kama ni uzoefu anao wa kutosha kabisa wa kulitumikia bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kweli niseme kwamba tunakishukuru Chama cha Mapinduzi, tunashukuru kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi kwa kuteua jina la Tulia Ackson, kwa sababu kwanza tunaona ni mtu mwenye uwezo, lakini pia ni mtu ambaye ni mbobezi kwenye sheria. Kwa hiyo tumeshukuru sana jina lake kuja, kwa sababu ni mtu atakayeeleweka bunge vizuri. Tunasema sasa hivi ni spika mteule, lakini kwa sababu wabunge wanajua kazi yake, tuna imani na tunaomba wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano kwa wingi wao wampe kura nyingi za kutosha, sema kura zote, ili akawe mbunge wa bunge au akawe spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa wingi ni kwamba ni kuonyesha kwamba Chama cha Mapinduzi kina viongozi wengi, lakini kama kamati kuu ilivyofanya, walikuwa wazuri 70, lakini wamechukua mzuri zaidi kwenye wale 70. Kwa hiyo ni kiongozi, hata wengine watamuunga mkono.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.